Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko kwa serikali, hususan waziri wa usalama wa Kenya Bwana Kithure Kindiki na ndugu yetu Aden Duale. Haya ni masikitiko kwa wananchi wa Lamu. Leo kama yale mazungumzo walioyasema ndugu zetu kina Marubu ndani ya bunge, lao kama angekuwa amezungumza mwanasiasa kutoka Lamu maswala yale ndani ya bunge ama mahali popote, mwananchi wa Lamu angalikamatwa akaambiwa aende akajieleze vizuri. Lakini tunaona kuna kuhadaiwa kwa wananchi. Ndugu yangu Bwana Kithure Kindiki, yale mazungumzo wanaozungumza hawa viongozi kina Marubu ni ya kuleta fitna katika sehemu ya Lamu, lakini tunaona Bwana Kithure Kindiki amenyamaza, Bwana Aden Duale amelinyamazia swala la usalama, kwa sababu haiwezekani leo kina Marubu yale wanaozungumza na wenzake kuhatarisha amani katika sehemu ya Lamu, bado watu wanazunguka. Lakini leo kama leo ungewako ni mwanasiasa wa kutoka Lamu, wewe Duale, wewe Kithure Kindiki, mngelikuwa mmewakamata. Lakini leo angalieni ule mambo ambayo yako ndani ya Lamu na wananchi wa Lamu wamesimama kidete kupigania amani yao, lakini nyinyi mumenyamazia, mwafanya ni mchezo. Hili jambo mwalifanyia siasa, sio hata hamjui kina Duale, wewe Kithure Kindiki mnalijua, lakini vipi hawa watu mpaka leo hawajakamatwa? Ndugu yetu Mwanuazi mulimkamata kukusema tu kujitenga, mulimshika na kusundugwa. Na haya uliona ukiwa ndani ya bunge wewe ndugu yetu Aden Duale, lakini hili Aden Duale walifanya kama umelifungia macho, waenda Lamu, waenda kugumiza, waenda adaa wananchi wa Lamu, na ile ni haki yao. Wananchi wa Lamu wanapigania haki yao. Bwana Duale, wacha kutudanganya. Lakini mpaka leo vipi hao watu hamujawakamata Bwana Duale kina Marubu? Mpaka wananchi wenyewe wa Lamu wameungana, wanatu wa Lamu na wasiokuwa wa Lamu kuwa wanapiga, wanataka amani. Lakini Duale, mimi mambo yako kwako wewe na Kithure Kindiki, kwa nini hawa viongozi hamujawakamata wa sehemu ya juu kina Marubu? Kwa nini hawajakamatwa mpaka leo na wanahatarisha amani ndani ya Lamu? Kwa nini hamujawakamata kama kweli kuna ukweli ama kuna kitu mnakipika nyinyi kina Duale? Hili ndio jambo ambalo la huzunisha ndani ya Lamu, biashara hazifanyiki, vijana wanapoteza uhai. Duale, Kithure Kindiki, saa zote unaenda Lamu, waeka amani gani kama watu hawajakamatwa na wanatoa semi za kutatanisha? Leo kama Duale unanyamazia hili jambo hili kwa ndugu zetu wa Lamu, Kithure Kindiki unatoka Nairobi unakuja Lamu kuadaa wananchi wa Lamu, hii hatuwezi kunyamaza. Leo kama angelizungumza ndugu yetu Albaiti jambo kama hili lingeleta tabu, lakini leo ajabu aliozungumza ni jamii ya kutoka huko Mount Kenya, hakuna anayekamatwa. Kwani hii nchi twakuuliza wewe Duale, inatawaliwa na watu wa Mount Kenya? Hii nchi ni yao ama ni ya kila mmoja? Hili ndo latia uchungu ndugu yangu Duale. Swala la pili, ndugu zanguni, mimi nasikitika na gavana wa Mombasa anadai ujengaji wa railway station pale hapa within town center inajengwa stage ya railway station. Anasema hakuhusishwa, na yeye alikaa vipindi viwili Mheshimiwa Abdul Swamad kama mbunge wa Mvita. Alizungumzia nini kuhusu masala ya pale railway station? Kwa sababu palikuwa pamejengwa mpaka mabaa pale. Wewe huoni serikali imekuondolea swala la baa pale, lakini mimi najua wewe waona umekosa ukataji wa leseni kupata pesa, haiendi namna hiyo. Baa pale imeondoka vizuri sana, wewe huoni raha umeondolewa baa pale railway station, alafu wasema hukuhusishwa. Uhusishwe nini wewe eh? Na umekaa vipindi viwili hukuwa na ardhi kiganywa kama papa. Sisi tunakuomba Bwana William Ruto, wale wote waliweka pale mashowroom, licha kupeleka court injunction, kupeleka lalama zao mahakamani, wasilipwe ridhaa yoyote pale, kwa sababu ile ni ardhi ya umma, ardhi ya umma. Mheshimiwa Abdul Swamad, Sisi tunakwambia ardhi yoyote ya umma, kama kweli ungekuwa na ukweli, pale nyuma hii railway station yajengwa pale stage nyuma ni ardhi ya kina nani wamepora pale kuweka magereji ya malori ni kina nani? Mbona ile uzungumzii? Wewe wazungumzia hii ambayo railway haja hapa na hapa patakuwa na biashara nyingi, itakuwa vivutio kwa kaunti kupata ajira zaidi. Ile wewe huna, wewe waona sikuhusishwa, waleta mchezo. Swala la bandari, wewe leo Raila mlipomleta Raila amewageuka, awambia ni sawa. Raila awageuka, Raila awageuka nyinyi wabunge wa Pwani. Na Raila huyu huyu ndo alituambia bandari ni ya Wakenya wote. Raila huyu huyu, Raila huyu huyu aliwaambia bandari ni ya Wakenya. Juzi mumemleta Mombasa, Raila waambia nini? Sasa na wewe ndio ulifungulia kipengee hichi Merchant Shipping Section 16, Mheshimiwa Abdulswamad. Leo wewe wazunguka kila mahali wajipiga hosi kuhusishwa. Uhusishwe nini na wewe ndio ulifungulia kipengee, Mheshimiwa Abdulswamad? Kwa hiyo huu ni mwiba wa kujitoma, Mheshimiwa Abdulswamad, huambiwi pole. Na sisi tulikuwa tukikwambia. Swala la tatu ndugu zanguni, ya kwamba Mombasa Municipal Stadium, twarudi tena, wanahabari katika mji huu wa Mombasa kwa muda wa miaka 10 wameifanya Mombasa imekosa maendeleo. Wanahabari kuhusu masala ya michezo. Na haya alikuwa tukiwaambia sisi wanahabari wa Mombasa kaunti hii kwamba serikali imeleta fedha za Mombasa Municipal Stadium. Walikuwa tukiwauliza wanagugumiza wanahabari. Jana nikimnukuu mwanahabari mmoja usiku asema serikali ya kaunti huwa yapanga fedha. Hizi pesa zilizoletwa na serikali kuu zilikuwa ngapi wewe mwanahabari? Wewe mwanahabari ukituambia usiku kwa pesa zaletwa. Wanahabari wa Mombasa County wanapotosha wananchi. Mambo mengi tukiyatathmini wanapotosha wananchi. Swala la michezo ni swala nyeti ndani ya Mombasa, na wanahabari hawa hawa, Mheshimiwa Senator aliwahi kuleta bunge la Senate ndani ya Mombasa Municipal Stadium, wakatuambia senator zimepigwa milioni 500. Wanahabari mbona hawatili kuuliza hizi fedha zilikwenda wapi? Ukiuliza swala hili wanakukata. Wanahabari wa idhaa fulani wanakukata. Sasa hawa wanahabari Mombasa wanafanyia wanasiasa kazi, hawaelimishi wananchi. Media Council tunawaambia hizi station za radio station ndani ya Mombasa zichunguzeni, kwa sababu zimewaumiza wananchi kwa muda wa miaka 10 na hivi wanaendeleza mchakato ule ule wa kuwadhuru wananchi wa Mombasa. Kwa sababu masala ukiyazungumza na chombo cha habari kuchachawizana, hawa huwa hawataki, wanafanyia kazi wanasiasa. Tatu, ndugu zanguni, ni jambo la masikitiko kwa viongozi tulionao ndani ya Mombasa County. Wengine wanaenda kwa makampuni ya mafuta kuchukua kuomba fedha 4 million. 4 million mwanasiasa huyu, kampuni za mafuta zimemfandi. Mbali matajiri wengine umezifanya nini? Ndugu zangu, ni siasa haiko mbali. 227 iko kona tu. 227 iko kona. Watakikana wanasiasa wanapoingia kwa makampuni, hata kama unachukua pesa, fanyieni wananchi kazi, muwainue jamii zenu, sio kuwasunduga wananchi wenu na huku mwenda mkichukua fedha kwa makampuni ya mafuta. 4 million. Tutakuja izungumza kwa makini hili swala la 4 million. Ni nani alikwenda akachukua 4 million kwa kampuni za mafuta? 4 million. Jamani, kama hukuzoea kushika pesa huwa una tabu, ukizishika huwa watetemeka. 4 million washika wababaika, zimeisha. Sasa siasa waipiga vipi? Ndugu zangu, ni hatari nyingine moja ni hino, ndugu zangu. Ndani ya Mombasa kuna uchaguzi wa UDA unakuja ndani ya Mombasa, na kila sehemu huchagua kiongozi wao ambaye ni mwenyeji ndani ya jimbo hilo. Kule sehemu nyinginezo huchagua watu wao. Na Mombasa lazima tumshukuruni huyu kijana anaitwa Samiri. Tumshukuru kwa sababu ameitoa UDA mbali sana. Samiri, UDA ameitoa mbali kusema ukweli. Na kama huyo ameonyesha ujasiri Kwa kuipelekea UDA kupata kura nyingi ndani ya Mombasa. Vipi huyu asirudi tena kijana huyu? Leo utaona wengine wajita sijui wataka nini. Sisi tunawaomba wakazi wa Mombasa County nyote tusihadaiwe na watu wakuja, tusihadaiwe na vitatange, tusihadaiwe na watu wakwenda kuchukua 4 milioni zimekwisha, tusihadaiwe na nini. Kiongozi bora ni Samiri. Jamani, tumpeni uchaman ndani ya Mombasa, kwa sababu hii ndio sura ya Mombasa. Hawa wote si sura ya Mombasa wanaopigania hizi nyadhifa. Na Ruto kama kweli wataka UDA na Mombasa iwike, basi tumpatieni huyu Samiri wadhifa huu wa chairman wa UDA ndani ya Mombasa bila pingamizi. Hapo kwa gavana tutajua mbele, lakini chairman wa UDA ndani ya Mombasa anayestahili kupata hiki kiti ni Samiri kikweli kweli. Nne, ndugu zangu ni Walamu, tunawaambia lazima lazima tena mushikane ndugu zangu Walamu, kwa sababu sahii mambo yamebadilika. Mombasa, nawaambia kila siku, Mombasa na Lamu ndio target ya kubadilisha taswira ya demokrasia ndani ya Mombasa. Leo angalieni sehemu ya Lamu na Mombasa vile wanavyotaka kubadilishwa. Kwa hivyo kama nyinyi wakazi wa Lamu, lazima nawaambia kila siku mchukue kadi za kura mweke wanati ndani ya Lamu, ndani ya Mombasa. Mheshimiwa Abdulswamad asema ya kwamba anataka kuona sura ya kitaifa ndani ya Mombasa. Ndio haya mnaoyaona kuwekewa mawaziri wasiokuwa wenyeji, ma MCA nominated wasiokuwa wenyeji. Hatari iliyoko ndani ya Mombasa ni kubwa. Mheshimiwa Abdulswamad hasomi kaunti nyinginezo, hakuna jamii yetu kule, lakini hapa tuwekea watu wasiokuwa sisi. Hii sura inayosema yeye anataka jamii yote ya Kenya iko Mombasa, hii Mombasa County kumbe ni serikali kuu. Maka serikali kuu, serikali ya William Ruto ina sura za kitaifa. Kaunti ya Mombasa ni kajimbo, nataka na wenyeji wawe wana control hili jimbo. Lakini leo watuletea watu kutoka jimbo jingine kuja kututawala sisi hapa. Mheshimiwa Abdulswamad, wewe Mheshimiwa Abdulswamad ndio unaowamaliza jamii yako ndani ya Mombasa kiuchumi, kikila kitu. Leo wewe ni gavana, usomi tu kaunti nyingine vile zinavyoendeshwa. Nipe Mandera, nani nominated? Nani waziri kutoka Pwani? Nenda Kisumu kwa babako Raila Amolo Odinga, nani nominated? Lakini Mombasa viongozi tulionao viongozi wa kucheza vugo, viongozi wa kucheza vugo kikweli kweli, tutachezewa mpaka kiama kwa sababu ya upigaji kura. Wewe usomi tu Mheshimiwa Abdulswamad kama wamaliza jamii yako. Leo angalieni makazi ndani ya Mombasa yanavyokwenda. Alafu kina Machele wanashangilia ati baba nkuja. Kina Machele. Wewe Machele. Wewe Machele. Angalia athari uliyoileta ndani ya Mvita kwa ukosaji kazi ndani ya Mvita, ukosaji wa ajira ndani ya Mvita. Hizi supermarket zote hizi wewe angalia kama utapata mkazi wa Mombasa wewe Machele. Alafu unajipiga kifua mbele ya Raila wewe Machele. Wacheza rege. Wewe waja kucheza rege Machele? Rege chakacha. Mimi naona bwana cheza chakacha. Kwa sababu leo mkazi wa Mvita hana hamu na wewe Machele, kwa sababu ajira hakuna. Vijana wenyewe angalia maskani zilivyojaa, mwaregesha ile ile historia ya kuweka magadeni ma TV ndio wataka kuileta ndani ya Mvita. Leo nenda Old Town angalia vijana wanavyopata shida. Ndugu zanguni, swala la mwisho ni swala la mabaharia ama swala la bandari, kwa sababu twashukuru ndugu yetu Mvurya ni waziri na wengineo, lakini bwana Mvurya ushakaa chini na wanatu wa Mombasa kuhusu masala haya yanayoendelea ndani ya poti, ama na wewe wachukulia ule ule udikteta, uamuzi watoka serikali kuu? Bwana Mvurya, ndo nikawaambia kuna hatari mpwani kumaliza mpwani mwenzake, ndo haya. Lakini mimi nashukuru Kuna kikundi vuguvugu, tunataka kufomu vuguvugu la kwenda mahakamani kusimamisha mambo haya ya poti. Lakini tunawaambia viongozi wa Mombasa, mumefeli pakubwa sana, pakubwa sana. Kumbe haya mambo yalipitishwa ndani ya bunge, mbona hamkupinga ndani ya bunge? Kina Machele mwajapinga ni katika majukwaa. Machele, Machele, mimi nakwambia utakuwa mchele, kwa sababu haiwezekani wewe baada ya kuzungumzia mambo ya kimsingi wazungumza mambo ya kimzamzaa. Machele, ndani ya bunge watu wanataka kuzungumza mambo ya kimsingi ya kufaidisha wananchi. Lakini nikimalizia, ndugu zanguni, ndani ya Lamu lazima watu washirikiane. Nashukuru kina Albaiti na washukuru kina Omar Sharifu na wengine wote, kina Ruwaida, kina Shakila, nawashukuru sana kwa mshikamano ambao mko nao. Hamujali vyama, mwangalia jamii zishikane, mkomboe Lamu yenu. Je, wabunge wetu wa Mombasa mnayaweza haya? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.